Huenda mwanawe Rais Mwai Kibaki, Jimmy Kibaki, akajitosa katika ulingo wa siasa katika kinyang'anyiro cha Agosti 9 mwaka huu, ambapo ameelezea NTV kwamba atatoa mwelekeo kamili baada ya mazishi ya baba yake. Kadhalika, Jimmy amemuenzi baba yake akisema alikuwa rais aliyetoa mwelekeo mkubwa kwa Wakenya na hakutaka kuona yeyote anadhulumiwa. Aidha, Jimmy amesimulia jinsi baba yake alivyowapenda wajukuu wake na alivyopenda kucheza nao baada ya yeye kustaafu. Kennedy Mureithi alifanya mahojiano ya kipekee naye na kuandaa taarifa ifuatayo.
What is your Jimmy Kibaki huenda akafuata nyayo za babake hayati Rais Mwai Kibaki na kuingia katika ulingo wa siasa.
To tell you the truth, I've been under a lot of pressure the last 5 years. And most of that pressure comes from people who have been missing Mzee or seeing Mzee out there in the political arena. So there are a lot of people who would want to see my family back involved in active politics.
Jimmy ambaye ameonyesha ishara za kutagusana na baadhi ya miungano ya kisiasa na kwa wakati huu kuwa naibu kinara wa chama cha The New Democrats, anahusishwa na muungano wa One Kenya Alliance ambao upo ndani ya Azimio kuwa Azimio One Kenya.
I am actually kind of seen as a political frontman for the family now. And yes, there has been a lot of pressure. And let us get over this period of mourning, and we'll be making some statements after that.
I remember him as a great leader of this country, and we hope even through his son Jimmy that he can continue with the banner and maybe the void that Mzee has left. It might be hard, but I know he'll do it. He can do it.
Kulingana na Jimmy, tangu kuzaliwa kwake amekuwa chini ya mbawa za mwanasiasa babake mzazi Rais wa tatu hayati Emilio Mwai Kibaki, na mvuto wa kujiunga na siasa haujakuwa mbali sana.
From the time I was born, my father has been in politics. So to ask me what is the greatest memory is asking me to stretch my mind back 58 years. But if you see the outpouring of people here, people who have come to pay their last respects to Mzee, you realize that he touched the lives of millions and millions of Kenyans.
Hata hivyo, Jimmy anasema anakumbuka babake kuwa mpenda familia na alipokuwa na wakati, haswa baada ya kustaafu, aliweka mikakati ya kuileta familia yake pamoja naye.
When he retired in 2013, which is 50 years later, for the first time in my life, I had him all to myself. I could go and visit him at home or in his office at any time because now he had retired. And even for him, in his retirement, he wanted to focus more on the family, and especially on his grandchildren.
I remember him as a great leader, a great father, a great grandfather, a mentor to me, and even unto my family.
Kennedy Mureithi, NTV.